Mheshimiwa Zubeda Hassan Sakuru, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Devota Minja.
Magereza mengi nchini hayapo katika viwango na ubora unaotakiwa na hivyo kuvunja haki za wafungwa. Je, serikali ina mkakati gani wa kufanya matengenezo na kulinda haki za wafungwa? Swali hili litajibiwa na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zubeda Hassan Sakuru, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Magereza limekuwa likitekeleza na kusimamia haki za wafungwa magerezani kwa kuzingatia sheria namba 58 ya mwaka sheria namba 34 ya mwaka 1967 pamoja na sheria zingine na kanuni za uendeshaji wa magereza za mwaka 1968 na marekebisho yake. Aidha, haki za wafungwa zinazotekelezwa na kusimamiwa magerezani kwa mujibu wa sheria ya magereza na kanuni zake nilizozitaja au msingi nyingine, chimbuko lake ni mkataba wa kimataifa unaohusu taratibu na haki za wafungwa na mahabusu. Haki hizo zimeainishwa wazi kwenye sehemu ya 6 na ya 9 ya sheria za magereza na kanuni za uendeshaji wa magereza kama ifuatavyo. Mojawapo ni haki ya kutenganishwa. Wafungwa hutenganishwa kutokana na umri wao, jinsia, aina ya kosa, afya pamoja na tabia. Lakini ya pili ni haki ya kupatiwa chakula na mahitaji mengine. Mfungwa hupewa chakula kama ilivyoainishwa na kanuni ya uendeshaji wa magereza niliyoitaja. Ya tatu ni haki ya kuwa huru, ya kuwa na uhuru wa kupata mawasiliano na kutembelewa na ndugu na jamaa zake. Mawasiliano haya ni pamoja na kupokea na kuandikiwa barua, kusoma magazeti, kusikiliza taarifa mbalimbali kutoka kwenye vyombo vya habari. Na nyingine ni pamoja na huduma za afya. Huduma hizi hutolewa kwa mfungwa pindi anapokuwa anaumwa wakati wowote awapo gerezani. Lakini nyingine ni haki ya kupatiwa malazi safi na ya kutosha, ambapo mfungwa mmoja anahitaji eneo la mita za mraba 2.8. Na nyingine ni haki ya kukata rufaa pale anapoona hakutendewa haki katika hukumu iliyotolewa mahakamani dhidi yake. Na ya mwisho kati ya baadhi nilizozitaja ni haki ya kucheza michezo. Mfungwa anayo haki ya kushiriki kwenye kucheza michezo ya aina mbalimbali na hii inafanyika magerezani. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo zipo changamoto kwa Jeshi la Magereza zinazojitokeza katika kutekeleza baadhi ya haki hizo kutokana na msongamano wa wafungwa katika baadhi ya magereza unaotokana na hali halisi katika baadhi ya maeneo hayo niliyoyataja.
Mheshimiwa Devota Minja, swali la nyongeza.
Nakushukuru Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya magereza mengi nchini inaendeshwa kinyume kabisa na kanuni namba 10 ya Umoja wa Mataifa, kanuni ambayo inazungumzia kuwa namna ya kuwahifadhi wafungwa kwamba ni lazima wakidhi vigezo ikiwemo afya, hali ya hewa, joto, nafasi ya kutosha. Lakini magereza mengi ya mahabusu hivi nchini likiwemo gereza la Songea ni mojawapo ya magereza kongwe nchini ambalo lilijengwa tangu mwaka 1948. Lakini serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba gereza hili nalo linakidhi vigezo? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tangu Rais aseme maneno kata yameleta athari kwa magereza mengi nchini ikiwemo magereza 14 ya mkoa wa Morogoro ambayo hivi sasa yako kwenye giza tororo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haioni kama magereza haya kuendelea kuwa na giza ni kinyume kabisa na haki za Umoja wa Kimataifa na pia inasababisha askari magereza kushindwa kufanya kazi zao vizuri?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza yaliyoulizwa na Mheshimiwa Devota kama ifuatavyo. Moja ni mpongeze kwa konsani yake ya msongamano wa wafungwa kwenye magereza, na ameuliza serikali tuna mkakati gani. Moja ya mkakati wa muda mrefu tunaofanya ni wa kuhakikisha kwamba tunajenga magereza hasa kwenye maeneo ambayo ni ya kilimo yawe na ukubwa wa kutosha, na magereza ya mijini yawe kwa ajili ya mahabusu ambao wanahitajika kuwa karibu na mahakama kwa ajili ya usikilizaji wa kesi zao. Lakini kwa hawa ambao walishahukumiwa wawe katika magereza ambako kazi ya kuwarekebisha inaweza ikafanyika huku kukiwa na kazi ya uzalishaji inayoendelea katika maeneo hayo. Kuhusu swala la umeme kukatwa, jambo hilo lilishashughulikiwa kwa sababu tayari hazina ilishatoa fedha kwa ajili ya polisi, mafungu yetu ya polisi, magereza pamoja na maeneo mengine. Na mimi niwasisitizie waheshimiwa wabunge, nia na maelekezo yaliyotoa Mheshimiwa Rais yanarekebisha kwa kiwango kikubwa maafisa masuhuli wanapopewa fedha zilizokuwa zimeelekezwa kwa ajili ya utilities waweze kutumia katika maelekezo, katika maeneo yale ambayo yalikusudiwa fedha hizo ziweze kutumika. Kwa maana hiyo badiliko hili linaweza likaathiri katika kipindi ambacho tu madeni yalikuwa yamelimbikiza, lakini itajenga nidhamu ya kudumu ya maafisa masuhuli kuweza kuelekeza fedha zilikokuwa zimeelekezwa ili kuweza kupata jawabu la kudumu la matumizi bora ya fedha zinazotolewa na serikali.
Mheshimiwa Kakoso, swali fupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali fupi la nyongeza. Kwa kuwa magereza mengi nchini yamekuwa chakavu likiwemo gereza la Kasangurukuru lililoko wilaya ya Tanganyika, nini mkakati wa serikali kuimarisha magereza haya, kuyafanyia ukarabati sambamba na nyumba za askari?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninamshukuru Mheshimiwa Kakoso kwa swali lake zuri la nyongeza. Niseme tu kwamba tuna mikakati ya aina mbili. Kwa upande wa nyumba za askari, kama nilivyoelezea wakati wa bajeti, tunaenda hatua kwa hatua. Tuna miradi midogo pamoja na mikubwa ambayo tunaitekeleza, lakini kwenye ukarabati sambamba na upande wa ujenzi wa nyumba tumekubaliana kutumia bajeti inayotengwa, lakini pamoja na nguvu kazi tunayoipata kutokana na wajuzi tulionao kwa upande wa askari, lakini na wajuzi tulionao kwa wale walioko magerezani, ili tuunganishe nguvu zote hizo na bajeti inayopatikana tuweze kufanya marekebisho pamoja na ujenzi wa makazi mapya pamoja na mabweni kwa ajili ya wafungwa.
Mheshimiwa Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa kumekuwa na tabia mbaya kwa baadhi ya askari kudhalilisha raia na hata kuwatolea kauli mbaya, ikiwemo hata sisi wabunge tumekuwa tukikutana na kauli mbaya kutoka kwa baadhi ya askari, lakini inapokuja kwenye kutetea maslahi yao sisi ndio tumekuwa na wa kwanza kuwatetea. Je, serikali inatoa kauli gani?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Magige kama ifuatavyo. Moja, askari wetu wa jeshi la polisi pamoja na askari wengine ni Watanzania na wanafanya kazi kwa gharama za maisha yao. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutimiza kama taifa kwa kutambua kwamba askari wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria na hakuna haki isiyo na wajibu. Sisi kama jeshi la polisi, kama Wizara ya Mambo ya Ndani pamoja na taasisi zingine, tuna utaratibu wa kuchukua hatua punde inapotokea askari amefanya kazi kinyume na taratibu. Lakini vile vile kuna wajibu ambao Watanzania wananchi kwa ujumla wanatakiwa watimize wanapokuwa wamekutana na askari wetu. Kwa mfano, afadhali sisi viongozi wengi wetu tunatoa uongozi tunapokutana na askari, lakini kuna watu wengine ambao Hawatoi heshima inayostahili kwa vyombo vyetu vya dola. Sasa vyombo vyetu vya dola vimepitia mafunzo, na mimi kama kiongozi wao nisingependa kuona jeshi la polisi linafanana na Green Guard au Blue Guard au Red Brigade ama nini nini wengine. Ni lazima Watanzania watambue kwamba vyombo vyetu vya dola vina heshima, vinafanya kazi kubwa na vinastahili kupewa heshima kama vyombo vya dola. Lakini ukitaka kupambana na vyombo vya dola, wana sehemu ambayo wanaruhusiwa kutumia nguvu wanapoona kile kinachofanywa na raia kinaweza kikahatarisha ama kikaleta hatari iliyo kubwa zaidi. Kwa kuwa waheshimiwa wabunge tunakutana na watu wetu, tuendelee kuitoa elimu hiyo ili vyombo vya dola katika nchi yetu kama ilivyo katika nchi zingine viweze kupewa heshima vinavyostahili.
Swali fupi la mwisho, Mheshimiwa Masud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Moja ya haki za wafungwa zinazovunjwa ni pamoja na makazi duni, lakini sambamba na kukosekana kabisa kwa rufaa za hukumu, jambo ambalo linafanywa kwa maksudi na baadhi ya maafisa husika, pamoja na case flow management committees haziendi kwa wakati. Swali, serikali ina mkakati gani hasa wa ziada kukamilisha taratibu hizi ili wafungwa wapate haki zao zinazostahili?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Masudi, nashukuru kwa swali hilo. Niseme tu kama nilivyotaja baadhi ya haki zile nilizotaja ni baadhi tu, lakini kwa upana wake kuna vitu vingine vingi zaidi, na kama serikali tumejipanga na hivi vinahusisha zaidi ya wizara moja. Utaona Mheshimiwa Rais anapoweka nguvu upande wa mahakama anamaanisha kesi zisikae sana, kwa sababu haki ikicheleweshwa inakuwa haki iliyokataliwa. Unaona jambo hilo linavyofanyika, anavyowezesha magereza kupata magari ya kubebea mahabusu waweze kupelekwa kusikilizwa kesi zao. Anawezesha connection kati ya mahakama, magereza pamoja na polisi waweze kufanya kazi hizo, ambazo zote hizo zikipunguza mahabusu waliokuwa magerezani, automatically zinakuwa zimepunguza msongamano kwenye magereza hayo na kuwafanya wapate haki hiyo mojawapo uliokuwa umetaja. Lakini niseme tu maswali yenu yote mlioyasema yale ambayo yana mlengo wa kiushauri tumepokea kama serikali na tutaenda kufanyia kazi ili kuweza kuleta ustawi katika maeneo haya mlioyataja.